Mpya tukiwa na top scorer Prince Dube.
Ali Mzize naye anakuja sana.
Mzize bado unajua leo wallahi nakwambia Mzize ametoka kwenye injury na ndio maana unaona hachezi 90 minutes.
Bado.
Bado mwalimu anaendelea kumprotect. Kiwango chake cha leo hichi kinaonyesha dhamira yake ya kupambana kuja kufanya vizuri. Ni kama 40% hivi ya ubora wa Mzize ambao tunautafuta. Ikifika 100 Mzize mtakuja kukataa watu hapa.
Wale waliosema naenda Wydad. Yaani ikifika 100 itakuwaje sasa kwa wale waliokuwa wanasema naenda
Sasa sio Wydad, ikishafika 100 itabidi iende PSG tena. Hatuwezi kupokea ofa ya Wydad. Mzize huyu tuongee tena sio na Al Ittihad sio na nani, hapana. Hiyo itakuwa PSG, Olympique Marseille, unaongea bana Borussia Dortmund, ndio level hizo. Tukachukue ma euros ma pound. Mpya tukiwa na top scorer Prince Dube.
Ali Mzize naye anakuja sana.
Mzize bado unajua leo wallahi nakwambia Mzize ametoka kwenye injury na ndio maana unaona hachezi 90 minutes.
Bado.
Bado mwalimu anaendelea kumprotect. Kiwango chake cha leo hichi kinaonyesha dhamira yake ya kupambana kuja kufanya vizuri. Ni kama 40% hivi ya ubora wa Mzize ambao tunautafuta. Ikifika 100 Mzize mtakuja kukataa watu hapa.
Wale waliosema naenda Wydad. Yaani ikifika 100 itakuwaje sasa kwa wale waliokuwa wanasema naenda
Sasa sio Wydad, ikishafika 100 itabidi iende PSG tena. Hatuwezi kupokea ofa ya Wydad. Mzize huyu tuongee tena sio na Al Ittihad sio na nani, hapana. Hiyo itakuwa PSG, Olympique Marseille, unaongea bana Borussia Dortmund, ndio level hizo. Tukachukue ma euros ma pound. Kwamba Mzize tayari ameshaenda juu ya bouncer. Hamjauliza, yani mmekaa kimya kwamba Mzize tayari ameshakwenda juu ya bouncer.
Umewahi.
Kama bouncer ataendelea kubakia uwanja huu kweli, kwa sababu pepo huwa likitolewa halitupwi, huwa linaelekezwa sehemu ya kwenda na lishafika. Bouncer analo pepo la Prince Dube, analo bouncer, ndio imeisha. Nimesimama hapa kwenye uwanja huu, uwanja ambao muda sio mrefu tutabaki wenyewe na KMC hapa. Msicheke, ni kweli. Hapa hakutapatikana bingwa nchi hii kwa set pieces, hakutapatikana bingwa kwa ajili ya penalty. Yanga tutahakikisha timu bora ambayo ndio Young Africans inautendea haki mpira kwa kuchukua ubingwa wa ligi nchi hii. End of the story. Taarifa hapa, Fountain Gate wameshavunja benchi lao la ufundi lote. Sasa niwaambie tu viongozi wa Fountain Gate wamefanya haraka, kwa sababu tukiendelea hivyo maana yake wataofukuzwa ni wengi. Kama ukifungwa na Yanga unaondoka, maana yake watakaofukuzwa ni wengi. Mimi namheshimu sana na amesema tuanze kumuita profesa, na mimi rasmi naanza kumuita Profesa Mtenje. Anajua boli. Igusa achia twende kwao kama kipimo cha kufukuzia makocha, basi hamna kocha ambaye yuko salama kwenye ligi yetu. Kama kipimo ni magoli ya Yanga, basi hamna kocha ambaye yuko salama. Sisi bora tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunashinda goli dakika 26, dakika 30. Wenzetu tunashinda goli moja, watu washafika nyumbani kutoka uwanjani, ndio wanapata hilo goli. Lakini hamchambui kwamba kiwango chao kimeshuka. Mnasema wanashinda wanataka kuchukua.